Na kwa shauku kubwa sana wakati tunakamilisha taratibu za kiserikali huko halmashauri ya manispaa, TANESCO, DAWASA na hasa vibali vya ubora wa TBS kabla ya kutoa huduma, wateja na washabiki wa Heritage Water wamekuwa wanauliza mbona mfungui Magufuli? Na wengine wamekuwa wakirusha makombora mazito na kusema ninyi Heritage Water mnazingua. Na mimi nasema leo tumewafikia, na baada ya uzinduzi huu utakao ufanya ndugu mgeni rasmi, itakuwa sasa labda wao ndio wazingue. Kwa sasa tunawakaribisha kwenye huduma hii mpya ya Heritage Water ili waokoe pesa na kutunza mazingira. Ndugu mgeni rasmi, Heritage Drinking Water Limited ilianzishwa Aprili 7, 2020 kwa lengo la kutoa huduma hii ya kuchakata na kuuza maji ya kunywa safi na salama sana kwa kiwango au kwa viwango vya juu sana, lakini kwa bei nafuu kabisa.
Mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, ndugu viongozi wa Heritage Water, kwa niaba ya serikali niwakaribishe tena katika wilaya yetu ya Ubungo, wilaya ambayo inaheshimu shughuli za wananchi na inaruhusu wananchi kujifanyia shughuli zao, kufanya shughuli mbalimbali ili ziweze kuwaingizia kipato. Tunaamini katika kukuza biashara, tunarahisisha huduma, lakini katika kukuza biashara tunatengeneza ajira, na katika kukuza biashara tunainua pato la taifa. Kwa hiyo sisi wilaya ya Ubungo kwa niaba ya serikali tutaendelea kutoa fursa na kutengeneza mazingira bora ya wadau, wawekezaji na wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla katika kufanya shughuli mbalimbali ambazo kwa shughuli hizo watajipatia kipato, kwa shughuli hizo zitatatua tatizo la ajira, na kwa shughuli hizo basi wataongeza pato la taifa na kuweka mzunguko mzuri wa kiuchumi ndani ya nchi yetu. Niwashukuruni sana Heritage kwa kuamua kwamba na kuona umuhimu kwamba Magufuli Bus Terminal ni sehemu ambayo ni muhimu, ambayo pia inahitaji huduma ya maji safi na salama kwa ajili ya watumiaji na washitiri mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao katika eneo hili. Sisi kwetu hiki ni kituo cha kimkakati. Ni kituo cha kimkakati na kimebeba taswira ya mkoa wetu. Unapozungumzia Dar es Salaam, picha ya kwanza ni airport ya Dar es Salaam, picha ya pili ni stendi kuu ya Dar es Salaam, picha ya tatu ni bandari kwa wale wanaotoka Zanzibar kwa Dar es Salaam. Kwa sisi ni sehemu ya sura ya Dar es Salaam katika usafiri wa mabasi. Hapa yanaingia mabasi yenye raia wenzetu maelfu kwa maelfu wanaotoka ndani na nje. Lakini gharama ya maji inawasababisha wakose kupata maji salama. Kwa hiyo mtu anaamua akiomba ruhusa ya kwenda chooni huko huko anakunywa na maji, kwa sababu yale ya bei rahisi yanaweza kuyamudu hayapatikani, na matokeo yake maradhi na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na maji machafu yanaweza kumdhuru. Kwa hiyo uwepo wa programu hii ambayo umeileta utasaidia sana kuwahakikishia wananchi wenzetu huduma bora ya maji safi na salama, tena kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi ataweza kuimudu. Jambo ambalo nataka kusisitiza, kwa sababu wananchi ndio watumiaji wa huduma hii, ni muhimu. Harakati ya serikali ni kuhakikisha tunarahisisha huduma kwa wananchi. Kwa wakitokea Mtanzania mwenzenu ambaye ana huduma ambayo itarahisisha huduma kwenu, sisi tunampa nafasi afanye, ili nyinyi muwe na uhuru wa kuchagua utumie cha bei kubwa, cha bei ya kati ama bei ya chini. Lakini isitokee tukawa na huduma ambazo ni kwa ajili ya watu wa bei ya juu tu au bei ya kati tu, bila kujua kwamba tunao watu wetu ambao pia wanazo fedha lakini za bei ya chini kabisa katika upataji wa huduma. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kuona kwamba katika huduma zote zinazotolewa katika kituo chetu cha Magufuli Bus Terminal ziwe ni huduma ambazo mwenye kipato cha juu, mwenye kipato cha kati na mwenye kipato cha chini wote wanaweza kuhudumiwa wakiwa katika eneo hili. Fanya biashara wadogo. Maanake tunaamini wapo wananchi wetu wanaosafiri na kusafirisha ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za juu za vyakula, gharama za juu za vinywaji. Kwa hiyo lazima wawepo watu ambao wanafanana nao kwa bei, wanafanana nao kwa aina ya huduma wanayoitaka. Sababu maisha hayafanani. Kwa hiyo nikusihi pia kwamba kwenye hili pia tutaangalia namna ya kuwasaidia. Lakini kuhusu manispaa ya Ubungo ni kuombe wewe pamoja na management, pangeni siku ambayo mtakuwa tayari, tuwakaribishe, mkutane na mkurugenzi wa manispaa pamoja na afisa biashara, mzungumze nao lugha ya kibiashara, au sio? Mzungumze nao lugha ya kibiashara, na mkurugenzi wetu ni mtu mzuri. Kwa hiyo atawapeni ushirikiano na jambo hili litakwenda. Kwa kipindi chote ambacho nitakuwa hapa kama mkuu wa wilaya, dhamira yetu ni kuona kila mwananchi ambaye ameamua kufanya kazi Na kila mwananchi ambaye ameamua kufanya biashara anatengenezewa mazingira bora ya kufanya biashara na anatengenezewa mazingira bora ya kufanya kazi. Kwa sababu serikali, sio jukumu la serikali kugawa riziki, ila ni jukumu la serikali kutengeneza mazingira bora ya wananchi kujitafutia nini? Riziki. Hili ndio jambo la msingi. Kwa na mimi kwa niaba ya serikali niseme tutaendelea kutengeneza mazingira bora ya kila mwananchi kujitafutia riziki yake, kufanya biashara, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunakuza uchumi wetu na kujenga taifa letu katika namna iliyo bora na ambayo ina inclusivity kwa kila mmoja wetu. Baada ya maelezo haya, niwapongeze sana Heritage Water, niwapongeze wote waliobuni program na huduma hii, niwapongeze watumishi na wafanyakazi kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya katika program hii, lakini wewe pamoja na viongozi wenzio. Na mwisho kabisa niseme karibuni Ubungo, na niko tayari kwa ajili ya kuzindua.
Kwa majina naitwa John Agustino Shayo. Huduma ya maji haya salama na safi kwa ajili ya watumiaji wa kituo cha mabasi Magufuli Bus Terminal sasa ni mkombozi, kwa sababu kituo hichi kumbuke kwamba wanakitumia watu wengi. Kwa hiyo huduma hii kusogea hapa ni kuokoa fedha, kama wenyewe kauli mbiu inavyosema, ni kuokoa fedha na kutunza mazingira. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wanakwenda kuokoa fedha na pia wanaokoa maisha yao, kwa sababu maji haya mpaka ambapo tunathibitishiwa kwamba yanakuja kuwekwa hapa ni kwamba yamethibitishwa ni salama, na hivyo basi watumiaji wa kituo cha mabasi hapa Magufuli Bus Terminal, tukiwemo sisi wafanyakazi wa mabasi, wasafiri na wale wote ambao watakuwa wanakuja hapa, waweze kuisogelea huduma na kupata huduma ya maji bora na salama na kwa bei nafuu. Shilingi 1000 kwa maji lita 5 ni kiasi cha kwamba hata sisi wafanyakazi unaweza ukachukua lita 5 yako ukaipeleka nyumbani, watoto wako au familia yako ikaendelea kupata huduma ya maji bora. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa waliokuwa wamesogeza huduma kwenye kituo hichi cha mabasi wamelenga hasa jamii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni huduma ya kijamii na ni huduma ambayo ilikuwa inastahiki kuwepo toka hata mwanzo wa kituo hichi kuanza kufanya kazi. Lakini kwa sasa imekuwa ni mkombozi, kwa sababu watakao kuwa wameisogelea hiyo huduma wanaokoa maisha yao na wanakwenda kutunza mazingira.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.